Duniani wazazi wako wakuache ukiwa mdogo. Kuna watu unacheka nao unadhani wanakupenda, lakini wanakupenda kwa sababu wanamuona mama yako. Hata kama mama yako ni mzee, wanamuogopa. Kuna mambo hawezi kufanyia. Lakini ngoja mama yako afariki, hao wanaokupenda ndio watakuwa wa kwanza kudhulumu haki ya mama yako. Nitakuleta katika historia japo itatuliza, lakini tustahimili. Jamaa yangu mmoja alikuwa na mke. Bahati mbaya wamekaa miaka 14 hawajazaa. Mwanaume anataka mfukuze mwanamke kwa sababu hazai. Alipotaka kumfukuza akamwambia, nakupa ofa ya mwaka mmoja, usipozaa nakufukuza. Na huyu mwanamke alikuwa ni mcha Mungu mno. Akawa anakuja kutuambia, mashehe, nifanyieni dua, nimetoka na mume wangu mbali, tulikuwa tunalala chini, leo tuna manyumba, leo tuna magari, kweli nafukuzwa, nampenda mume wangu. Nikamwambia sisi hatuna uwezo wa kusaidia kupa mtoto isipokuwa Allah, uwezo huo anao. Tukafanya fanya dua, mwaka ule ule Allah akamjalia akanasa ujauzito. Takbir. Aliponasa ujauzito, kwa sababu ni mtu ana hamu, alikuwa muda wote anashika tumbo lake, akikaa anasema, mwanangu tulia, baba yako. Mimba ile haikukawia, akafika mahala anatakiwa akajifungue. Siku anapata uchungu wa kwenda kujifungua mume, siku anapata uchungu wa kwenda kujifungua mume yuko kazini, inapigwa simu, mke wako amepatwa na machungu, akawaambia mpelekeni hospitali, tukutane hospitali, nampenda mke wangu. Hicho ndio kitu ambacho tulikisubiri kwa miaka 14. Na mwanamke alikuwa anasema, nina hamu ya kulea mtoto wa damu yangu, nimuone akilia, nimbembeleze, alale karibu yangu. Ndio yalikuwa maneno yake. Kuna wakati unaweza ukapanga kitu alafu ukakipata na usikitumii. Akapelekwa hospitali. Jamaa alipofika hospitali, daktari anamwambia mke wako yuko salama na yuko kwenye hatua za kujifungua, wewe rudi kazini, akijifungua tutakuita kama utakuwa na kazi. Akasema basi ngoja nirudi, mtaniambia. Baada ya lisali moja anapigiwa simu, njoo hospitali haraka, kuna tatizo limetokea. Mwanaume anaendesha gari kama mwenda wazimu. Alipofika kwa daktari, anaona macho ya daktari yameroana, daktari analia na wale ndugu analia. Anamwambia daktari, niambie kuna nini? Anamwambia ndugu yangu, pole pole, mke wako amejifungua salama, lakini katika kujifungua kwake, manake tulikuwa na watu wangapi? Wawili. Mmoja baada ya kujifungua mmoja tumempoteza. Anamwambia niambie nani amefariki? Akasema mtoto amesalimika, mke wako amefariki. Mke wako amefariki, hajamuona hata mtoto. Mke wako amefariki baada ya kujifungua akapata kifafa cha uzazi. Mke wako amefariki, hajambeba mtoto, wala mtoto hajanyonya ziwa lake. Mwanaume alilia sana, ni alilia mpaka anatetemeka, tukamchukua tukampeleka nyumbani. Baada ya mazishi akasema mimi sitaoa mwanamke mwingine mpaka mwanangu afikishe miaka 5. Baada ya mazishi akasema mimi sitaoa mwanamke mwingine mpaka mwanangu afikishe miaka 5. Nikimuona huyu mwanangu namkumbuka mke wangu. Nikimuona mwanangu namkumbuka mke wangu. Naogopa kuoa, wanawake watakuja kumtesa mwanangu. Lakini ataishije? Baada ya miaka 5 akalazimika kuoa. Akamuoa mwanamke, lakini akamwambia nimekuoa kweli nakupenda, lakini ukitaka nikupende zaidi mpende mwanangu. Huyu mwanangu ni sayansi ya mke wangu. Hizi mali zote unazoziona msababishaji ni mama yake na huyu. Ukitaka nikuchukie au nikuue, basi umtese mwanangu. Mwanamke akasema nitamlea. Kweli mwanamke akamlea, lakini ndani ya mwaka ule ule huyu mke wa pili akapata mimba. Baada ya muda akajifungua, wakawa ni watoto wawili. Ikapita miaka 4, huyu binti ambaye ni yatima akiwa na umri wa miaka 9, huyu wa kiume ambaye ni wa mke mdogo akawa na umri wa miaka 4. Watoto baba aliwatengenezea upendo, utafikiri ni baba mmoja mama mmoja. Wakawa mmoja hawezi kula mpaka mwingine ale. Huyu mkubwa wa miaka 9 anampenda mdogo wake, na mdogo wake wa miaka 4 mwenye mama anampenda dada yake. Mapenzi akawa mpaka baba akafikia hatua ya kumwamini huyu mwanamke kwamba ni kweli amemlea mwanangu, akawa tena hana wasiwasi naye. Hapa mwanamke akaingiliwa na uibilisi kama ambao uibilisi wanao wanawake wanaolea mayatima. Akasema, mbona mume wangu anampenda huyu mtoto ambaye hana mama?
Inaonekana mume wangu akifa ghafla, huyu mtoto atachukua mali zote. Kwa nini amemwandikisha huyu mtoto? Hapana, lazima nimuue huyu mtoto. Nikimuua huyu mtoto ndiyo salama yangu. Nikimuua kwa sumu watu watajua nitafungwa. Huyu nitamuua kwa mateso. Siku moja mvua ikiwa inanyesha, saa 3 usiku, mume akiwa amesafiri, lakini anarudi siku hiyo, yule mama akamchukua yule mtoto yatima akamuweka uani. Akamuweka uani. Watu, haya mambo ni hatari sana. Mimi nimewahi kuona mama mmoja anakula chakula na watoto yatima. Yaani na mmoja katika wale watu, yeye ana watoto wanne wa kuzaa, watatu wa kuzaa, wanne ni yatima, wanakula chakula. Wakati yule yatima anakula chakula, mama anampapua tonge la ugali, anamwambia subiri wanangu washibe na wewe ndio utakula. Yule mtoto yatima alipogeuza sura kuniona, akakimbia nyuma ya nyumba, kumbe ndio kuna kaburi la marehemu mama yake. Mtoto wa miaka 7 anapiga magoti kwenye kaburi la mama yake, analia, anasema mama njoo unichukue, mama nateseka, mama. Tunamuuliza kuna nini? Anasema mama mdogo ananilea vibaya, ananitesa. Usiku nyumbani hapa kuna joto, ikifika wakati wa kulala mama ananipa boksi niwapepee watoto wake mpaka walale ndio mimi nilale. Huyu mama akasema nitamuua. Alichokifanya kilikuwa kitu kibaya. Siku hiyo alichokifanya, akamchukua huyu mtoto akamwambia utakaa nje saa 3 usiku, mvua inanyesha. Tena kwenye upenu wa nyumba mvua inanyesha, akamwambia utakaa hapo. Akakaa, akafunga mlango, akaacha wazi mlango wa uani ili mume wake akija asipite uani, apitie barabarani. Mume alipokuja akaingia saa 5 usiku, mtoto ananyeshewa na mvua. Mtoto amekaa kwenye upenu wa nyumba, mtoto wa miaka 9. Ni kitu gani we mama anakula na kunyima? Akakaa kule, baba akaja akauliza vipi watoto? Akasema wamelala. Baba hakutaka kufuatilia. Na hii nawaambieni nyinyi wanaume, kama unamlea una mke alafu una mtoto ambaye amefiwa na mama yake, usiwi unakubali kwa kuambiwa, wakati mwingine fika uone. Baba kaambiwa mtoto amelala, kumbe mtoto hajalala, mtoto yuko nje. Baba akala chakula akaingia ndani kulala.